Haijatolewa, Made for Us. Nyuma yake kuna High School, nyuma yake kuna Afro East. Kwa hiyo mimi naona sijai kuona album mbaya kwa Konde Boy. Umeshanielewa? Album zake zote anazozitoa kali. Ila hii itakuwa kali mara mbili kwa sababu kwanza album yenyewe ina ngoma kali, lakini pia ina mastaa wakubwa wengi sana ambao amefanya nao collab. Umeshanielewa? International ziko nyingi. Kwa hiyo da wakae kwa kutulia sana. Ndio kama hivyo, andae panado wa kuzima data, azime data mapema tu, asione kitachotokea mbele hapa.
Au wengine wahame mji kabisa.
Wahame mji. Na mvua hizi sijui kwa usafiri watasafiri safiri vipi? Labda waende na nini sijui ndege. Watasafirije sana mamvua haya tena watu mpaka Kigoma tena. Waanze kuchochola kumtafuta Mzee Nyange kwa shughuli zake sio ndogo.
Kwa hiyo Visit Bongo ni moja kati ya album pia ambazo zinaweza kuja kuwa kubwa ama kuwahi kutokea Bongo.
Mbona album tayari kubwa? Yaani album haijatoka tayari album kubwa. Unataka iwe kubwa vipi? Yaani Visit Bongo haijatoka tayari ni album kubwa. Ukisikiza tu collab ambazo ziko huko ndani unanyosha mikono juu unakubali, unajua ya.
Nicki Minaj.
Nicki Minaj yuko ndichi humo, ushanielewa bana. Bob Shmurda yuko ndani hapo. Sasa kuna kitu gani tena? Burna Boy yuko ndani hapo. Oh, unaona kuna kipindi Konde kaenda Marekani kakaa miezi 3, nafikiri alikuwa anafanya nini? Alikuwa anapambana ndugu yangu, ndo kama hivyo anajipendekeza kwa wadau, anafanya ma international.
Hii issue pia ambayo pia inazidi kuendelea kuhusiana na hii album pia inaonekana kama vile kuna namna fulani hivi Chinga sasa nafasi yake inakuwa kama bado ndogo sana, kwa sababu bosi mwenyewe hatoi gap, yani kila siku kazi juu ya kazi, kazi juu ya kazi. Inaonekana kama vile sasa Chinga kuna namna fulani hivi yani gap yake ni ndogo sana.
Unajua kutoa kazi na kutoa kazi bana, kuna muda tunawalaumu wasanii, lakini kuna muda inabidi tuwaachie wenyewe wasanii waendelee na mambo yao wanaendelea nayo, kwa sababu jitihada za mtu, yani Harmonize hawezi kumzuia Ibra asitoe ngoma, umeshanielewa, hawezi kumzuia. Sasa mimi ninachokijua mimi kwamba Harmonize naye hataki kuachia gap. Sio kwamba hataki kuachia gap kwa Ibra, hataki kuachia gap kwa wapinzani wake, umeshanielewa. Anataka wataitishe ni mpaka waseme, umeshanielewa. Mpaka kieleweke, yani mpaka ifikie hatua Sadala mwenyewe akubali kwamba jamani, mimi sasa hivi sio biashara. Yaani yeye mwenyewe akili kwenye media, mimi sasa hivi sio biashara, biashara ni Konde Boy.
Lakini alizungumza juzi wakati anamtambulisha Dave Voice akisema kwamba pia amefurahi kuona vijana wake watoto, alizungumza neno watoto, watoto wake wakiwa wanachukua hizo tuzo kwa sababu ni wametoka kwenye mikono yake. Ili linaonekana kama vile kuna namna fulani hivi sasa ameamua sasa kuanza kutoa hizi beefs na nini na nini.
Of course Konde ni mwalimu, alimfundisha Konde Boy primary, naweza nikasema hivyo. Lakini sasa mwisho wa siku Konde Boy kaja kawa waziri. Kwa hiyo shughuli imeisha hapo tena. Yeye atabakia tu na ukubwa wake, kubakia kwamba niliwasaidia, nilifanya nini, lakini tayari mtu ameshafika mbali, ameshafanya vitu vikubwa zaidi ya kwa mpaka sasa hivi. Hamna kitu tena.
Harmonize pia alipoulizwa kuhusiana na hilo alisema kwamba anafurahi kusikia hivyo kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba anaona Diamond anaanza kujitambua. Ni kwamba hiyo beef ilivyokuwa ipo imekolea mwanzo, na maana alikuwa hajitambui ama alikuwa hajui makosa yake ni wapi.
Of course kwamba kama ame appreciate kwamba zile tuzo ni hivi na hivi. Kwanza mimi hata mimi pia nilifurahi kwa sababu niliona pale kuna lugha gonga na chawa anaziponda tuzo, lakini bosi anasifia. Na tumeona hata Rayvanny amekuja amesifia, na hata mimi pia nasifia kwa sababu ninachokiamini mimi kwamba tuzo ni tuzo tu. Hata ikiwa za Mamu Store bado ni tuzo. Imagine NBC Premier League, umeshanielewa? Bingwa wa mashindano anaweza akapewa azidi milioni 200, lakini budget ya klabu kwa mwaka, kwa msimu mzima inaweza ikatumia hata bilioni 1, umeshanielewa? Ushawahi kujiuliza yani kwamba Simba au Yanga wanatumiaje bilioni 1 kutafuta milioni 200? Utapata jibu kwamba ni heshima. Watu wanatafuta heshima, watu wanatafuta ukubwa, wanatafuta brand, umeshanielewa bana? Kwa sababu ile ni biashara, umeshanielewa bana? Ndio maana watu wanapambana vile. Kwa hiyo mtu akikaa akidharau tuzo au mtu akikaa akiwa anaongeongea vitu vyake vya ajabu ajabu, unakaa unamsikiliza tu. Ndio maana hata yeye kaka mtu tumeona amejitambua, kama amefikia tu kuongea hivyo amejitambua kwa sababu yeye anajua fighting za tuzo, anajua alivyopambana na yeye kapita kwenye hizo tuzo, ingawa kubeba hati kama alivyobeba Konde, lakini kapita humo humo, kwa hiyo anajua struggling yake mpaka anachukua hizo tuzo.
Katika moja ya vitu ambavyo huwa unapendaga kuzungumza, uliwahi kuzungumza matukio ambayo Harmonize anayafanya, yani ambayo akifanya basi matukio yanakuwa makubwa sana. Ili swala la mapokezi, swala la hat-trick ya tuzo, swala pia la albamu mpya ya Visit Bongo, kutoa albamu nyingi ndani ya muda mchache, nao ni moja kati ya matukio ambayo yanaenda kumfanya Harmonize ya kuonekana ni mtu wa matukio na kila tukio analolifanya linakwenda.
Kwanza Harmonize hajawahi kubuma bro. Yaani Harmonize hajawahi kufanya kitu kikabuma. Na ukija kwenye upande wa album sasa hivi ndio maana nakwambia Harmonize ni msanii mkubwa sababu Harmonize sasa hivi ana album ya 4 anaenda kuintroduce. Na kama ataachia 2 na maana itakuwa album 6.
Lakini kuna mtu ana album moja tu ambaye anajiona mkubwa, A Boy from Tandale peke yake. Ana album moja tu. Sasa wewe inakuwaje wewe una album moja ambaye ndo mzee, alafu msanii wako ambaye umemtoa tayari ana album nne? Album zote kali na moja ndo iko trending mpaka sasa hivi. Ndo album bora mpaka sasa hivi. Umeshanielewa? Kwa hiyo hamna kitu.
Hii yote ni matunda ya Single Again.
Matunda ya Single Again, ya. Mambo mazito mzee wangu. Wewe mwenyewe si unaona mchaka mchaka wake. Single Again imetisha sana. Yaani ile ni jini, yani sielewi kama ule ni wimbo wa kawaida, sijui tu. Mwanangu wimbo wa wishi bro. Auishi, yani kila siku mzee utamu unaendelea tu. Yani sio kama bablish nyimbo zao ambazo wanazitoa wanatafuna sasa hivi, baada ya dakika 10 utamu ushaisha wanatema. Single Again ni nyimbo ambayo haiishi, yani ipo tu, ipo tu, yani haishi radha yani. Umeshanielewa bana? Nyimbo bado ni tamu, ni tamu, ni tamu. Sijui kwa sababu ameimba Kiingereza tuelewe alichokiimba. Vitu kama hizo. Unajua kama uelewi bana kitu na maana kinaendelea kuwa kitamu, lakini ukielewa si unakichoka. Umeshanielewa? Ndio gepa ambalo hata Konde pia amewapiga wale wengine. Kuimba Unyamwezi baba. Kuimba Kiingereza shughuli nyingine.
Chui na Tembo sasa hivi wanaonekana wako peace. Tofauti zao wamemaliza licha ya kwamba walikuwa kuna maugomvi nini, kupelekana mapolisi na nini na nini. Vitu vikawa vingi. Ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili swala kuwaona watu ambao walikuwa kwenye familia moja lakini sasa pia peace, amani imeendelea na wanafanya vizuri na wamechukua wote tuzo, wanashare vitu vingi? Unafikiri unalizungumziaje kama mdau na unafikiri kuungana kwao ama kurudisha ukaribu wao kutaleta tija kwa namna gani katika mziki wa wote hawa wawili?
Na kujibu hili swali mwandishi, na nafikiri ndio swali letu la mwisho la kufungia kipindi, kwa sababu kitu ambacho amekifanya Rayvanny kwanza ni kitu kikubwa sana na watu wengi walitegemea iwe hivyo muda mrefu. Umeshanielewa bana? Peace ndio inayotakiwa bana, mziki sio vita. Yani itokea tu kwamba hata Rayvanny siku imtokea mistake amekufa, tusiende kumzika watu wa Konde Gang. Harmonize amekufa, tusiende kuzika watu wa Konde Gang. Mziki uko hivyo, mziki ni biashara, na kuna muda biashara yako inategemea msanii mwingine. Yani biashara yako ili iende vizuri inategemea msanii fulani. Umeshanielewa? Ahusike kwenye ile biashara yako, aidha awepo kwenye nyimbo mshirikishe, aidha atokee hata kwenye event yako katika kuipendezesha ile biashara yako. Lakini sasa tukiwa na chuki hatuwezi kufika mbali. Umeshanielewa? Kwa hata Rayvanny pia naye amejitambua, tunawaingiza katika wale watu ambao wamejitambua. Peace sana mwanangu, alichokifanya ni kitu kikubwa sana Vanny Boy. Yaani ametisha sana kuonesha peace. Ametisha sana, one love. Tunaendelea, tunataka game la bongo liwe hivyo bana. Umeshanielewa? Kama walivyokuwa wenzetu wa Niger wa nani, umeshanielewa? Kusiwe na chuki kwenye biashara. Umeshanielewa? Mtu kama biashara yake nzuri, kubali tu biashara yake nzuri, umeshanielewa? Kama inawezekana na wewe fanya kama anamfanya yeye, ili na biashara yako iwe nzuri, sawa? Sio kumchukia. Umeshanielewa? Sasa sisi tuna chuki. Kwa hiyo ndugu mwandishi bana, hapo nafikiri tumemaliza na mimi nimefurahi ndugu yangu kuja kupata mawili matatu. Rayvanny ametisha mzee wangu. Ametisha sana, chui kama chui, mtu mbadi. Tetemesha hivyo hivyo mzee wangu.
Visit Bongo.
Yeah, visit Bongo mwanangu, one love.